Mama Samia na ndugu Nchimbi, mnasikia faida kwenda kushiriki uchaguzi na chama kazi maalum kweli? Alafu baada ya hapo vinabaki vile vyama 12 vidogo kabisa, vingine hata magari hawana. Yaani ni wanakuja pale kutekeleza jukumu la kushiriki uchaguzi, ndio vinaitwa vyama vya uchaguzi. Tunavikuta kila mwaka wa uchaguzi vinakuja vinakuwa very active, baada ya hapo vinaondoka kwenda kuendelea na shughuli zingine. Huu ndio uchaguzi ambao tunatarajia wananchi wawe na hamasa kubwa ya kuja kusikiliza hoja na namna zinagonganishwa kwa umma. Ndio hii. Kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna stori ambazo mjini hapa hazikosekani, kwamba huyu bwana mwasisi wa chama hiki alikuwa na undugu sana na mojawapo, si ndio? Sasa mtakuwa na kuzungumzieni kwa kodi na simu, sio mnachelewa kuzishika. Ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Yule bwana ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Sio unanielewa vizuri? Kwa kimsingi ile kazi maalumu, yani kazi maalumu, si kipindi cha uchaguzi tunazungumza kazi maalum. Sasa mimi kama sehemu ya wanamkakati wa Chama cha Mapinduzi sijioni comfortable kwa mtindo huu mmelazimisha. Kwanza mmevunja taratibu ndani ya chama, alafu mbili tunakwenda kuendesha kampeni fulani. Kiingereza nasema it could have been done way better, ingalifanyika vizuri zaidi, but sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu. Na hii imefanya kwa sababu mna shinikizo, kuna watu wanawasukumiza kulazimisha kama yani iwe isiwe, mchana na usiku, goma hili lazima tuanue. But hili goma sio lenu, ni nchi ya Tanzania, ni nchi ya Tanzania.